Kama ni mziki, tunaiga mziki ya watu wengine, hatufanye mziki wa asilia.
Lazima ujue ulikotoka ili uweze kutambua mustakabali wako.
Karibu CelebAfrica kutoka hapa Washington DC. Naitwa Patrick Newman na mwenzangu hapa ni Mubelwa Bandio kutoka Kwanza Production. Tunakaribisha rasmi katika kipindi chetu popote ulipo kutoka bara la Afrika na duniani kote. Kama tunavyoanza mara ya kwanza kuwepo hewani na nyinyi huko, tunataka tuanze na kitu ambacho kinatuhusu sisi wa Afrika, tulikotoka, historia yetu, na ni kitu ambacho wote, sijui baadhi yetu tunakifahamu, wengine hatujui, kinaitwa Black Month History. Black Month History kwa watu wa ambao ni mara ya kwanza kusikia ni maadhimisho ya historia ya watu weusi ambayo inafanyika hapa Marekani na nchi za Ulaya. Kwa hiyo tukafikiria ni kitu muhimu ambacho tuzungumzie, kwa sababu wakati mwingine tunapoteza maana ya historia zetu kwa kutojua tulikotoka na misingi yetu kwa ujumla.
Kutojua historia.
Kwa hiyo nifikiri labda tukiongelea hiyo historia kwanza, tujue misingi ya Black Month History itakuwa ni jambo jema, kwa sababu
Jambo, yeah. Tuanze kuzungumzia Black History Month kwa kuizungumzia historia yake kwanza.
yenyewe, alafu tukishazungumzia alafu tujue kwa nini ina umuhimu hasa kwa watu ambao tunaishi Afrika, kwa sababu hapa tayari wanasherehekea miaka nenda rudi. Kwa nini kwetu ina tija, I mean, ina umuhimu wote? Kwa hiyo nadhani itakuwa vizuri. Kwa hiyo nimkaribishe mtaalamu wa research wa CelebAfrica, Bandio. Karibu mzee.
Asante na shukrani kwa ambao umejiunga nasi. Kama alivyosema Patrick, tuko hapa, unapata zile nguzo zote za maisha mahali ambapo utajifunza, hutojuta kuwa hapa iwapo utaendelea kufuatilia kila mara. Na kwa sababu ni Februari na ndio tumeanza, tuanze na hii Black History Month na kuweza kuiangalia. Lakini sasa wewe tuanze kuambia hii ni nini. Hii inaitwa Black History Month ama Black Achievement Month. Ni maadhimisho ama matukio ya kila mwaka na yalianza nchini Marekani mwaka 1929. Yana muda haya. Haya husherekewa mwezi Februari nchini Marekani pamoja na balozi zake duniani kote, lakini pia kwa nchi ya Canada wanasherekea hapa. Katika nchi za Uingereza na Uholanzi, maadhimisho ya mwezi wa kumbukizi ya historia ya watu weusi hufanyika mwezi Novemba. Muasisi wa hii ni Dr. Carter G. Woodson ambaye yeye alizaliwa kutoka kwa wazazi ambao walikuwa watumwa na alipata kuwa msomi katika chuo kikuu cha Harvard. Alipokuwa pale alikerwa kutambua kwamba historia ya watu weusi, historia ya watu weusi ilikuwa kama vile imepuuzwa hivi. Ni yale yale ambayo aliimba Mr. Ebo katika wimbo wake unaitwa Maneno Mbofu Mbofu. Kwa hiyo akaanzisha kitu kinaitwa Negro History Week, na hii ikakua na kukua mpaka kufikia Black History Month. Lakini hii alianzisha wakisherehekea katika juma la pili la mwezi Februari, na ilikuwa ni kuanisha pamoja na kumbukumbu za watu wawili maarufu katika harakati za haki za mtu mweusi. Namzungumzia rais wa zamani wa Marekani Abraham Lincoln pamoja na Fred Douglass ama Fred D. Sherehe hizi zilikuwa na hatimaye kutambulika rasmi kama maadhimisho ya kitaifa. Hata hivyo, baadhi ya watu wakiwemo Wamarekani weusi ama wenye asili ya Afrika wamekuwa wakizikosoa wakisema kwamba zinaifanya historia ya mtu mweusi kuonekana kama jambo la mwezi mmoja tu kwa mwaka. Na miongoni mwa watu ambao wanafahamika ama mashuhuri sana kukosoa hili ni pamoja na Morgan Freeman ambaye yeye ni mwanafilamu, lakini pia Stacey Dash ambaye ni mwimbaji. Hawa ni miongoni waliosema jambo kuhusiana na haya maadhimisho. Lakini pia wapo ambao wana wasiwasi ama hawakubaliani na jina lenyewe, kwa maana ya kuita Black History Month badala ya African American ama Afro American History Month. Hayo ni kwa hapa ama ni kwa ufupi kwa nchi Marekani. Sasa barani Afrika maadhimisho haya si makubwa na pengine watu hawayafahamu na hayapo, na hata kile kinachosherekewa nchini Marekani, kwa maana hapa wanafanya kutambua ukuu pamoja na umuhimu wa wale ambao walipigania na vile ambavyo walipigania haki ya Mwafrika. Lakini barani Afrika haionekani kusherekewa sana. Nchini Marekani watu wengi hata vijana wanaweza kuambia mambo kidogo kwa kina kuhusiana na watu kama kina Booker T. Washington, Marcus Garvey, Martin Luther King, Malcolm X, Muhammad Ali na wengine. Lakini mbali na kuwa na sanamu na sehemu nyingi zenye majina, viwanja vya ndege, kumbi za mikutano na kila kitu, bado kuna changamoto ya vijana wengi Afrika kukueleza mengi kuhusu wale ambao wanaitwa mashujaa wa Afrika, wakina Nnamdi Azikiwe, wakina Jomo Kenyatta, wakina Julius Nyerere, wakina Shaka Zulu na wengine. Sababu ziko nyingi na nyingine ziko nje kabisa ya uwezo ama maamuzi ya vijana hivi sasa. Na mfano mmoja ni huko nchini Nigeria ambapo somo la historia limefutwa. Kwa hiyo imeweka mwanya wa watu kujua mambo kupitia mtandao ama mitandao ya kijamii ambayo mingi haielezi kabisa ama haielezi kwa ukamilifu kuhusiana na historia ya mtu mweusi.
Pia hakuna matamasha yenye kuelimisha kuhusu Afrika, Waafrika na Uafrika ndani ya Afrika, na kwa bahati mbaya sana hata historia iliyo maarufu ama kuaminika kuhusu bara letu ni ile iliyoandikwa na wageni. Akiwa nchini Ghana mwaka 2008, Rais Barack Obama alisema, mustakabali wetu hauandikwi kwa ajili yetu, bali unaandikwa na sisi. Na hilo ndio kubwa, na ndio maana tuko hapa Celeb Africa pamoja na mambo mengine kusherekea yale yote mema ambayo yanatokea katika bara la Afrika ama yanastahili kutokea katika bara la Afrika, ama kwa namna moja ama nyingine tunajaribu kuyaunganisha. Kwamba labda hatustahili kuwa na Black History Month barani Afrika, tutaangalia, kwa sababu kinachosherekewa na Waafrika weusi hapa pengine kinastahili kuwa sehemu ya maisha yetu ya kila siku kwa namna moja ama nyingine. Kwa ufupi tu, ndivyo ambavyo tunaanza kuiceleb Africa katika Black History Month kwa historia fupi ya Black History Month. Sasa turejee katika mjadala.
Aha, asante sana kwa hizo research ambazo kidogo zinafungua, kwa sababu bila kujua unashirikia kitu Black History, nadhani hata umuhimu wa kucelebrate hiyo Black History utakuwa hamna, kwa sababu hujui historia. Kwa hiyo kidogo inatupa background kidogo ya Black History Month na umuhimu wake katika maisha ya Waafrika, African American.
Hujui yes.
Sasa tukirudi huko nyuma utakuta kwamba hao wenyewe African American wana celebrate hiyo Black History Month, msingi wao ni Afrika tulikotoka mimi na wewe, na utakuta kwamba baadhi yetu huko Afrika kuliko to celebrate uhalisia, mila na desturi zetu, tunaiga Western culture. Umeona, tunapokuwa na hiyo tabia au hulka ya kuiga Western culture, tunapoteza sasa ya kwetu na umuhimu wa kucelebrate inakuwa bora hata wao ambao wana mwezi ambao
Unakumbuka.
wanakumbuka. Sasa huku kwetu je, sidhani kama kuna mwezi ambao tunautenga kwa ajili ya kusherehekea, kuadhimisha utamaduni wetu.
Lakini swala ni kwamba tunatakiwa tuadhimishe kwa mwezi ama sisi tunatakiwa tuishi kila wakati? Hilo ndio swali kubwa, kwamba kweli tunastahili kuwa na Black History Month, kwa sababu kama wao sidhani kama wana White History Month. Unajua? Lakini
No, shida ni kwamba sasa inawezekana kweli usiwepo, hata ikiwepo hata hiyo ikiwepo hata mwezi mmoja kidogo inakuwa ni kumbusho, kwa sababu hamna hata kitu chochote. Sidhani kama kuna kitu ambacho tuna celebrate huko. Tofauti na ngoma za asili ambazo zinapigwa na Makonde na nani
Na zenyewe zinapotea.
na zile zinapotea, kwa sababu unakuta mtu tunakaa tunaiga, kama ni mziki tunaiga mziki ya watu wengine, hatufanye mziki wa asilia ambapo ndo kitu muhimu cha kufanya.
Na zenyewe zinapotea.
Unajua, kwa mfano ukienda nchi za South America huku au Asia, wanaweza kawa wakaimba, wanaimba Kiingereza, ila kukuta ladha, midundo yao imekaa ki Asia au midundo yao imekaa ki Latin America, ila kwetu tukiamua kuiga tunaiga kile.
Latin America. Midundo yao ina.
Unakuta mtu ametoka Afrika au Tanzania, Kenya huko, afa anaimba R&B, sijui anaimba.
Unajipoteza. Lakini swali linakuja kwamba kwa nini unadhani watu wamepoteza ile nisema touch na asili yetu? Kwa sababu tunazungumzia Black History Month na kuna vitu vingi hapa. Nilipokuwa nikisoma nikaambiwa kwamba moja ambayo ilipata kufanyika hivi majuzi ilifanyika nafikiri miaka miwili mitatu iliyopita, ilifanyika Nigeria, na wakawa wanazungumzia namna ambavyo wanaweza kuunganisha hivi vitu viwili, na ni kama vile aliyeko Afrika anatamani sana kilichoko nje, na pengine aliyeko huku anatamani. Unajua kuna wimbo mmoja, nitaambia mtazamaji, kuna wimbo mmoja unaitwa The Other Side wake Phillips Lucky Dube, na akawa anazungumzia kuhusiana na watu wawili, kwa sababu yeye amekwenda Jamaica na ameishi Afrika Kusini, na akazungumzia kuhusiana na namna ambavyo alipokuwa Jamaica anakutana na mtu amekaa pale kwenye ufukwe wa bahari, anaangalia, anasema kwamba haya maji nikiagusa yanaweza kawa, yani mkondo unaweza kaniunganisha na nyumbani nilikotoka Afrika. Alafu anasema kwamba natamani ningekuwa kule, natamani ningekuwa Afrika. Alafu Lucky Dube ukisikia kwenye wimbo anasema kwamba nimeishi kule anakotamani na nimeona upande wake, sina jibu na naondoka. Alafu anasema akiwa kule kuna kijana mwingine ambaye yuko airport, kila wakati akiona ndege zinaondoka anasema ndege hizi zingeweza kuniunganisha na kule ambako ninatamani kwenda. Huyu aliyeko Afrika hata jina amebadilika. Unaona kwamba pengine kumbe tu tunatamani vile ambavyo viko upande wa pili. Unajua hata kwenye wimbo ile kwenye chorus anasema kwamba the grass is green on the other side till you get there you see for yourself. Swali ni kwamba tukianzia hapo kwamba unafikiri wa Marekani kwa asilimia kubwa kama wangeijua Afrika unavyojua wewe, wange celebrate Black History Month?
Ningesema no. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani wana celebrate kutokana kwamba okay, kwanza tujue kwanza wamefikaje hapa.
Okay.
Na hiyo history ambayo wana celebrate ni historia mbaya sana. Ushafahamu? Na nadhani ndo umuhimu wa kuwepo na kupewa hata huo mwezi mzima wa maadhimisho, kwa sababu hata kukubalika kwa kuwepo kwa huo mwezi mmoja ni kutokana na ubaya au matatizo waliopitia watu weusi. Unajua utumwa ndo sababu ya watu weusi kuwepo Afrika, kuwepo Ulaya, kuwepo Asia, kwa sababu kuna sio utumwa wa kufanyika tu Afrika na Amerika. Kuna utumwa ulifanyika kabla ya Afrika na Amerika, Uhindini huko watu weusi walipelekwa huko.
Yeah.
Wako watu weusi wengi sana ambao ni kabila ambalo linajulikana la Wahindi, ila weusi kabisa, weusi sio weusi wenye nywele kama hizi za kwetu hizi na ngozi, ambao walitoka hata kabla Marekani hajanani, walikuwa wanapelekwa kule kwenda kufanya kazi.
Kama weusi. Yes. Na ngozi. Fanya kazi.
Kwa hiyo unakuta kwamba inajulikana Marekani kwa sababu ilikuwa ni miaka hivi karibuni, alafu ilikuwa pia mbaya sana kwa sababu ilitangazwa sana, ushafahamu. Ila wapo wengi ambao walifanya, Waarabu walifanya hivyo kwa asilimia kubwa sana na haikujulikana katika ubaya. Kwa maana hiyo wana celebrate kutokana na picha mbaya baada ya kupata uhuru, kupewa nafasi katika hizi jamii. Kwa maana hiyo wakawa wamepewa nafasi pia kucelebrate nani ili wasisahau walikotoka. Na kuna katika hiyo nani ya huyu nani anaitwa Woodson amesema kwamba if a race has no history, it has no worthwhile tradition. Una maana usipokuwa na historia
Kuna utamaduni wenye thamani.
huna thamani yote ya kitamaduni. Umeona? Kwa maana inatufundisha vitu vingi sana sisi ambao tunapenda kuiga, umeona, culture za watu wengine, kwa sababu hapa kuna vitu viwili, kuna swala la kucelebrate na vile vile swala la kusahau tulikotoka mpaka tukafikia mahali ambapo tunaiga kabisa.
Ulikotoka. Yes.
Unakuta mtu hataki hata kuitwa kwamba mimi nakutana na watu hapa ambao ni Waafrika, ila amejichanganya kana kwamba hataki hata kutambulika kama ni Mwafrika kutoka Afrika. Sasa hivyo ndio vitu ambavyo unakuta kwamba ni mtu ambaye amepoteza historia yake na anakosa thamani ya kitamaduni. Hii ni Celeb Africa. Jitihada zipi ambazo umezifanya wewe kama kijana popote unapokaa huko Afrika ambazo umezianzisha mwenyewe kabla kulaumu jamii na serikali na watu wengine?
Elimu tu pekee ndio kitu ambacho kitakuweza kumfanya mtu atoke.
Wengi wanashindwa kumove forward kwa sababu wanashindwa kujitambua.
Kazi yetu ni moja, kukuelimisha, kukuburudisha na kukuhabarisha.
Fasi ya duara, fasi ya USA, fasi ya Celeb Africa, tunapambania kombe.
Celeb Africa kila Jumamosi saa 12 kamili jioni on CloudsPlus.
Haya, bado tunaendelea kuzungumzia Black History Month kwa sababu ni kipindi cha kwanza na kimekuja katika mwezi Februari, kipindi ambacho kinaonekana Afrika. Studio ni Celeb Africa kama ambavyo unaona. Kwa hiyo namna njema ya kwanza ni kuanza kuenzi, na tumeangalia historia yake, lakini pia mjadala ni kuhusiana na dhana yenyewe kwamba unadhani kuna stahili kuadhimishwa Black History Month, kwa nini wamefikia hapa walipofikia? Na Patrick ametoka kueleza hapo japo kwa ufupi kwamba kwa nini imekuwa na maana sana kwao, hasa akimnukuu yule muasisi wa hii Black History Month, Dr. Carter G. Woodson. Kuna swali hapo au nilete swali mimi? Unadhani kuna athari chanya? Umekuwa hapa kwa muda mrefu, unaiona hii Black History Month inavyoadhimishwa hapa sasa. Napozungumzia kwamba unadhani kuna athari chanya, kuna positive effect ya kuwa na Black History Month, maana yangu ni kwamba baadhi ya wageni wanaokuja hapa hawajui chochote kuhusu Afrika, wala wanatoka nchi za Kilatino, wanatoka wapi, upo uwezekano hawajui chochote. Unadhani kuna kitu wanajifunza kuhusiana na Uafrika, Waafrika na Afrika katika kipindi hiki cha mwezi Februari? Kwa sababu ukienda kwenye maduka kuna kila kitu, ukiingia kwenye gas station, muziki, kila mtu anajaribu kuipromote hii. Je, huu mwezi wa Februari wewe unafikiri kwamba wapo ambao wanapata nafasi ya kuanza kuijua Afrika?
No, ni muhimu sana kwa sababu nikiangalia experience yangu tumefanya wakati niko hapo UN, tumecelebrate hiyo, ikafundishwa kwa watu wengine, kwa sababu kuna baadhi ya mziki ambao unafanywa Na watu wa asili ya Marekani hapa, kwa mfano blues na vingine, asili yake ukifikiria ni asili imetoka Afrika. Umeona mziki ambao umetoka South America kwa asilimia kubwa umetoka Afrika, ila watu wanacheza bila kujua kwamba hao watu ambao walileta utumwani, kwa sababu kuna baadhi ya watu wengine weusi walipelekwa utumwani kupelekwa huko Brazil na hizi nchi za South America ambao wanacheza ule mziki ule wa huko kusini huko, kuna hizo sijui rumba, kuna ile sasa chakachaka na hivyo vitu vyote vimetoka Afrika na sasa hivi vina thamani kubwa sana.
Sasa chaka
Ngoma zinajulikana, unakuta watu hata nguo za asili, kuna hizo shanga sio za Masai na vitu kama hivyo, unakuta watu wengine wanaviona tu kwenye TV la hawajui kwamba vinatoka wapi Afrika.
katika mwezi huu wa Februari wanapata kujua zaidi.
Wanapata kujua kwa sababu unakuwepo na exhibition kubwa sana. Kwa mfano hapo UN, naongelea UN kwa sababu ni mahali ambapo nimesherekea na ni vile vile nimeadhimisha sana.
Umekuwa unashuhudia.
Unakuta watu wengi sana na wanatoa pesa nyingi sana kwa ajili ya kupromote huo mwezi. Kwa maana hiyo najua ni muhimu sana kwa sababu inafanya hata kuna Waafrika wanatoka Kenya, wanatoka Tanzania, wanaleta hizi bazee, wanaleta mavazi kutoka nyumbani, wa Nigeria vile vile na mavazi yao na vitu kama hivyo. Inakuwa nzuri sana na nadhani ina umuhimu.
Inaamsha.
Niseme tu kiufupi kwamba ina umuhimu sana.
Unaona haja ya hii kitu kuakisiwa Afrika, kwa maana kwamba okay, inafanyika Black History Month huku, pengine unafikiri kungekuwa kuna namna ya kutafuta kale ka format. Unajua huku wanaifanya sawa, ni kibiashara zaidi, ukienda kwenye maduka kwenye hivi. Umezungumzia kwamba upo umuhimu na ungetamani kuona inatendeka Afrika, kwamba japo mwezi mmoja tu ambao tunaweza tukatenga mwezi mmoja kusema kwamba katika mwezi huu tunaadhimisha hiki na hiki na hiki na hiki. Nafikiri kuna haja ya kuanza kuakisi yanayotendeka huku yakapelekwa Afrika.
Nahisi ni vizuri sana kwa sababu kwa mfano tuseme tu hapo Tanzania, kwa mfano ingekuwepo kuna mwezi wa utamaduni ambapo labda unaadhimishwa kupitia hizi nani za sanaa zote, labda majumba ya sanaa kwa mfano, ambapo kila kabila linakuja pale kuonyesha utamaduni, mavazi, ngoma na kitu kama hicho. Yaani watenge wiki mbili, mwezi ikiwezekana, itakuwa inakumbusha watu sana walikotoka, vile vile wathamini.
Mwezi mmoja.
Mimi napenda sana kusikiliza mziki wa Mpoto, uncle, mjomba.
Mrisho Mpoto. Jomba.
Napenda sana kwa sababu 100% ya muziki wake ni asili ya Mtanzania, ni asili ya Mwafrika. Na presentation, mimi nimemwona akipewa tuzo huko Ulaya, ambapo alivyochomoza tu hivyo, kwanza havai viatu, alafu mavazi yake, yani that's so rich, very rich, kana kwamba unajua huyu mtu kweli amebeba. Sasa ukiwepo na culture center au maadhimisho ambao wanakumbusha bwana, wewe ni Mpogoro, wewe sijui ni Msukuma, wewe ni nani. Yani tunakuwepo na mwezi mmoja ambapo tuna celebrate vitu kama hivyo, vinakuwepo vina boost ile pride. Unajua kuna kitu tunaitwa pride. Bwana mimi ni Mtanzania, bwana mimi ni Msukuma, bwana mimi, yani ile asili kwamba bwana mimi ni, alafu inakaa kwa sababu bila kukutambua asili yako, we ni mtumwa. Alafu vile vile ni mtu kama unapotea, kama alivyosema nani,
Yeah, unapoteza thamani ya utamaduni wako.
thamani yako una, kwa sababu hamna mtu asiyekuwa na asili. Ya, ni muhimu sana.
Mimi ningepata nafasi ningezungumza na watu wa media. Acha niwaangalie kabisa. Huu ni wakati ambao pengine ni nafasi ambayo sisi tunapoanza na hii Black History Month inaweza ikawa ni nafasi, fursa. Neno la kisasa linaitwa fursa, maana yake ni opportunity. Fursa kwenu kuanza kufanya kitu. Kwa mfano Tanzania tuna makabila zaidi ya 120. Na kila kabila lina utamaduni wake. Hata kama baadhi ya tamaduni zitakuwa zinaingiliana, lakini kuna kitu fulani kuhusiana. Kwa mfano kusema kwamba Mhaya na Mhangaza wanatofautiana katika hiki, japokuwa wote wako sehemu moja, lakini tofauti yao ni hii. Unaweza kutengeneza dakika 5 tu za kipindi kuhusiana na kila kabila. Ni dakika 5 mara 120. Hicho ni kipindi ambacho unaweza kuendesha kwa muda mrefu sana. Lakini kuna nyumba ya utamaduni pale. Kuna watu ambao hawajui nyumba zao za kiasili ziko vipi kwa sasa. Kwa sababu sasa hivi hata mimi nikienda nyumbani, nikienda Bukoba, sioni sana zile nyumba za msonge. Lakini je, watoto wangu sasa wataweza kuna sehemu ambao wanaweza kaenda kusema kwamba kumbe zamani walikuwa wakiishi hivi.
Kumbe zamani utaratibu ulikuwa hivi. Kuna baadhi ya makabila ambao unajua kabisa kwamba mzazi anapofariki mtoto wa kiume wa kwanza lazima awepo, au huwezi ukazika mpaka ufanye hivi, mambo kama hayo. Kwa hiyo ufike wakati ambao hata nyinyi inaweza ikawa changamoto nzuri kwa watu wa media, achilia mbali wanaoandika, lakini zikawekwa document fulani, vikawekwa vikabrasha ambavyo vitaweza kuzungumzia makabila yetu, mila zetu, tamaduni zetu. Pengine unaweza ukapanua kusema kwamba hata sisi watu wa Afrika Mashariki tuna namna ambavyo tunaingiliana, lakini pengine tunatofautiana wapi? Ni vipi kuhusu Mmasai wa Tanzania na yule Mmasai wa Kenya? Tufike wakati ambao tunaweza tukawa na sio Black History Month, lakini tuwe na kama alivyosema hapa Patrick kwamba hii Black History iendelee kufundishwa kwa sababu kuna mwanya mkubwa sana kuhusiana na watu. Na leo hii kuna watu wengi wanaojifunza kuhusiana na Wamasai, kuhusiana na Wahadzabe, kuhusiana na haya makabila yote ambayo yapo kando yetu sisi. Watu wanajifunza kupitia na historia ambayo imeandikwa na mtalii.
Si.
Kitu ambacho kinasikitisha sana.
Yep.
Pengine hatutakiwi kuwa na Black History Month, lakini tutakiwa kuiishi hivi vitu kwa sababu kuna haja kubwa sana ya watu kujitambua. Na mtu alisema kwamba every man must know their past so they can stand firm in the future. Lazima ujue ulikotoka ili uweze kutambua mustakabali wako.
Unaendelea kutazama Celeb Africa, mahali pekee ambapo tunaadhimisha alafu vile vile kucelebrate maisha ya Mwafrika, Mtanzania, Mkenya, Mnyarwanda, Mwafrika popote pale ulipo hapa ughaibuni. Tuna celebrate, ndio maana kipindi cha Celeb Africa tuna celebrate maisha yetu na tuna celebrate utamaduni wetu. Na leo kama ilivyokuwa tunazungumzia Black History Month. Kinachofuata hapa, endelea kukaa kwa sababu kinachofuata hapa ni segment ambayo ni very interesting, inaitwa Je, Wajua?
Utajua.
Na leo kuna kitu ambacho kinajulikana sana katika ulimwengu wa aviation. Kuna kitu kinaitwa black box. Unajua maana yake? Mzee wa research atakuletea vitu ambavyo ni hii ni Celeb Africa. Jitihada zipi ambazo umezifanya wewe kama kijana popote unapokaa huko Afrika ambazo umezianzisha mwenyewe kabla kulaumu jamii na serikali na watu wengine?
Elimu tu pekee ndio kitu ambacho kitakuweza kumfanya mtu atoke.
Wengi wanashindwa kumove forward kwa sababu wanashindwa kujitambua.
Kazi yetu ni moja, kukuelimisha, kukuburudisha na kukuhabarisha.
Fasi ya duara, fasi ya USA, fasi ya Celeb Africa, tunapambania kombe.
Celeb Africa kila Jumamosi saa 12 kamili jioni on CloudsPlus.
Karibu bado tu katika Celeb Africa, na kama alivyosema sasa hivi tunakwenda kuangalia Je, Wajua? Na hiki ni kitu ambacho ningependa ufahamu kuhusiana na kitu kinaitwa black box. Tuanze kipindi ama segment hii kwa kugusa wale ambao wangependa kufuatilia sana kuhusiana na kitu cha black box. Niseme kwanza kifaa chenyewe black box si cheusi moja, lakini pili si box kama ambavyo inatamkwa. Kifaa hiki huwa ni kimbilio kubwa sana la wachunguzi punde inapotokea ajali, na naamini utakuwa umeshatambua kwamba ikitokea tu ajali ya ndege utasikia kitu cha kwanza kinatafutwa baada ya kuangalia kama kuna watu walionusurika, baada ya ile kazi ya uokozi kukamilika. Kitu pekee kinachofuata ama kitu kikubwa kinachofuata ni kuitafuta black box. Black box japokuwa inatajwa kama moja, lakini zipo za aina mbili, ama niseme zenye kazi mbili ndani ya ndege. Kuna moja inaitwa Flight Data Recorder ama FDR. Hii hurekodi mwenendo wa injini na mitambo mingine ya ndege, na pia kuna kitu inaitwa Cockpit Voice Recorder ama CVR, ambayo hii kazi yake ni kurekodi sauti na mawasiliano kwenye chumba cha marubani. Kifaa hiki huwa hakiharibiwi kwa mshituko, mgongano wala joto, kwa maana kwamba si impact, crash wala hit. Na hata kile ambacho kilipatikana katika ndege ya Air France, utakumbuka ilitumbukia baharini mwaka 2009, kilikuja kupatikana miaka miwili baadaye. Chombo hiki kiliibuliwa kutoka futi 13,000 chini ya usawa wa bahari, na licha ya kuwa kwenye maji ya chumvi kwa muda wote, bado kiliweza kutunza kumbukumbu ambazo zilikuja kutoa jibu la chanzo cha ajali. Sasa swali ni kwamba unadhani kulingana na umuhimu wa gharama yake inaweza ikawa ni kiasi gani? Ndege ya mamilioni, hiki ndio kifaa ambacho kinakuja kuambia kitu fulani. Kinatumika kutunza kumbukumbu za ndege zenye thamani ya mamilioni ya dola, lakini chenyewe ama vyetu vinagharimu dola 10,000 na 15,000. Na licha ya bei ndogo bado hakiharibiki. Tuende kwenye historia kidogo. Kilianza kutumika baada ya vita kuu ya pili ya dunia. Kwa kipindi chote hiki vifaa hivi vimekuwa vikiboreshwa kuweza kutunza taarifa nyingi na kwa muda mrefu zaidi. Kifaa cha awali ama black box ya awali kabisa ilivumbuliwa mwaka 1942 na raia mmoja wa Finland anaitwa Veijo Hietala. Vifaa hivi vilikuwa vikitunza kumbukumbu muhimu wakati wa majaribio ya ndege za kivita za kipindi hicho. Baada ya hapo kukatokea mapinduzi ya maendeleo makubwa katika vifaa hivi, na mwaka 1953 mwanasayansi mchunguzi wa Australia anaitwa David Warren Aligundua kifaa cha kwanza kilichokuwa na uwezo wa kurekodi mwenendo wa mitambo katika ndege. Sio tu mwenendo, lakini pia na sauti. Hizi zilikuwa na uwezo wa kurekodi sauti kama ilivyo tape ama kaseti ya zamani, na vilianza kutumika mwaka 1960. Ilifanya kazi kwa mkanda ama tape, kupita katika usumaku uliotafsiri sauti na kisha kuzihifadhi kama ambavyo inafanya katika tape. Na hili lilikuwa likifanyika katika mzunguko wa dakika 30, kwa maana kwamba kila baada ya dakika 30 zile taarifa za awali zilikuwa zinafutika, zinakuja taarifa nyingine. Katika picha unaona sasa ni mfano wa data recorder ambayo ilipatikana katika Egypt Air 990, ilianguka mwaka 1999. Hii ni kati ya zile za zamani ambazo zilikuwepo. Kifaa cha kisasa kina rekodi katika mfumo wa tofauti unaitwa Solid State Memory Board, ambao una faida kadhaa kulinganisha na ule wa awali. Hii aina ya kisasa ya black box inatumia vipande vya kutunzia kumbukumbu, unaweza kuviita memory chips. Na kwa maana hiyo hakuna kifaa ambacho kinatembea na kuweza kuharibika wakati wa ajali, kwamba kama ikitokea kugongana tape haitokatika kwa sababu hizi ni memory chips. Na kwa kutokuwa na vifaa vinavyozunguka ama kutembea kuweza kurekodi, hii ina maana kwamba kuna gharama ndogo za matengenezo moja, na pia kupunguza uwezekano wa vile vifaa ambavyo vinakuwa kwenye mwendo katika wakati wa ajali. Faida nyingine ni kwamba aina hii ya black box haiwezi kudhuriwa na mtikisiko ambao awali ungeathiri kama kukata ile tape, kwa maana utepe uliokuwa ukirekodi. Pia mfumo wa sasa unarekodi dakika 120 za sauti na saa 25 za takwimu ama data kwa wakati mmoja kwa mkupuo, kwa maana ya kwamba kila baada ya dakika 120 unaanza mzunguko mpya wa kurekodi. Lakini pia malighafi iliyotumika kutengeneza aina hii ya black box inazuia kuharibiwa kama nilivyosema hapo awali. CVR ambayo ni aina zote mbili kama nilivyosema, kuna CVR na FDR, Cockpit Voice Recorder na Flight Data Recorder, hutunzwa kwenye sehemu ya ndege yenye uwezekano mkubwa wa kutoharibika wakati wa ajali, panajulikana kama Crash Survivable Memory Unit, CSMU. Inapotokea ajali, ndege ikatumbukia kwenye maji, kifaa hiki kinakuwa na sehemu ambayo hublink. Yes, humulika kuwezesha kuweza kupatikana, na inaweza ikafanya hivi kwa siku 30. Pia vifaa hivi vimefungwa sensa kuwezesha kukusanya takwimu na mwongezeko wa kasi, mwendo kasi, mwinuko kutoka usawa wa bahari, mpangilio wa mabawa, kwa maana zile ukikaa kwenye bawa unaweza ukaona zile mbao zinavyokuwa zikifanya. Hizi taarifa zote hizi zinakuwa zinatunzwa. Jotoridi la nje, ufanisi wa injini, jotoridi la ndani ya ndege na hata msukumo wa hewa, pressure iliyoko ndani ya ndege. Kwa kawaida vifaa hivi vinaweza vikarekodi zaidi ya vitu 100, na kwa baadhi ya ndege, kwa mfano Dreamliner tulionayo, safari moja inaweza ikarekodi terabyte kadhaa. Na black box hizi hutumia umeme unaozalishwa na moja ya jenereta mbili zinazopatikana kwenye ndege. Ukitaka kujua mengi kuhusiana na hili na mengine mengi yatakayofanya useme wow, hapa hapa katika Je Wajua, kwa sababu ndio kazi yetu, kukuelimisha, kuburudisha, lakini pia kukushirikisha. Hii ndio Je Wajua kwa siku ya leo. Tutaendelea.
Na mmemsikiliza mtaalamu wetu kuhusu kipindi au segment ambayo inaitwa Je Wajua, ambapo leo tumezungumzia black box. Je Wajua wiki ijayo, endelea kufuatilia kipindi cha CelebAfrica kupitia Clouds TV au Clouds Plus, kupitia channel yao ya DSTV 294.
94.
Kila Jumamosi tuko hapa kukuhabarisha, kukuelimisha na kukuburudisha vile vile. Na leo katika segment inayofuata, segment ambayo inaitwa Hot Spot au Hot Seat, ni ambapo tunazungumza mawili matatu na Waafrika ambao wamefanya kitu cha tofauti, Waafrika ambao tuna celebrate mafanikio yao, Waafrika ambao wamejituma, wamekuja nchi za ugenini au wako nyumbani, wanafanya vitu ambavyo vinatija katika jamii, vitu ambavyo vinasaidia watu, vitu ambavyo vina msaada katika jamii zetu. Na leo tutazungumza na daktari Mtanzania ambaye anamiliki kituo cha afya nchini Marekani. Amefanikiwa vipi kufungua hicho kituo? Ametoka wapi? Na nini kilichompelekea au kumsukuma kuanzisha kituo hicho ambacho ni ndoto? Ni Mtanzania, ametoka, amezaliwa Tanzania kabisa, alafu amekuja hapa na amefanikiwa, na ni historia ya kipekee. Hii ni Celeb Africa. Jitihada zipi ambazo umezifanya wewe kama kijana popote unapokaa huko Afrika ambazo umezianzisha mwenyewe kabla kulaumu jamii na serikali na watu wengine?
Elimu tu pekee ndio kitu ambacho kitakuweza kumfanya mtu atoke.
Wengi wanashindwa kumove forward kwa sababu wanashindwa kujitambua.
Kazi yetu ni moja, Kukuelimisha, kukuburudisha na kukuhabarisha.
Fasi ya duara, fasi ya USA, fasi ya CelebAfrica, tunapambania kombe.
CelebAfrica kila Jumamosi saa 12 kamili jioni on CloudsPlus.
Karibu CelebAfrica, naitwa Patrick Newman kutoka Washington DC, mahala pekee ambapo tunaongelea masuala ya jamii ya Waswahili, tunakuelimisha, tunaburudisha na vile kukujuza mambo ambayo yanaendelea katika jamii yetu. Leo katika stori zetu ninaye Daktari Talib Ali au Ali Talib, ni daktari wa masuala ya meno ambaye yuko hapa DMV. Tutaka tujue ameanza lini kufanya kazi zake, amefika vipi katika kufanya hizo shughuli katika nchi ya kigeni, na ana mchango upi katika jamii ya Waswahili na wenyeji hapa Marekani. Karibu katika stori zetu Dr. Talib.
Asante sana ndugu Patrick Newman.
Kwa mtu ambaye anakuona mara ya kwanza au anasikia kuhusu Daktari Ali Talib kwa mara ya kwanza, ni mtu wa aina gani? Umetoka wapi na unafanya nini? Umefikaje kufanya shughuli zako?
Kwa kweli mimi na asili ya Kitanzania, hasa nimezaliwa Zanzibar, lakini nipo hapa Marekani kwa miaka kama 17 sasa hivi, na nimefika hapa kwa green card. Nilikuwa daktari before, nilisoma Urusi, lakini nikaenda Tanzania nikawa registered as a doctor, baadaye nikapata green card nika move hapa. Kwa hivyo ilikuwa challenge kidogo, kwa sababu hapa inabidi uwe certified na Wamarekani vile vile. Kwa hivyo nikafanya mitihani yao, nikaweza kuwa admitted katika skuli ya Philadelphia, nikasoma pia hapa Marekani. Ilikuwa changamoto kidogo, lakini persistent, ili mwisho nikafanikiwa.
Unaposema kwamba ilikuwa challenge au ulikuwa hujasomea hapa, ina maana kama hujasomea hapa huwezi kuja na vyeti vyako vya udaktari kutoka Tanzania na kufanikiwa kuja moja kwa moja kupata kazi hapa
Yeah, kuna katika hizi nyenzo za udaktari na engineer ni katika nyenzo ambazo ni nyeti sana. Kwa hivyo Wamarekani wanakuwa lazima uwe umekuwa certified, umepata cheti kutoka kwao. Kwa hivyo hata kama umekuja na certificate au certificate kutoka Uingereza, Canada, huwezi kufanya kazi hapa mpaka uwe accredited wenyewe hapa.
kwa kupitisha kwa kazi ya ziada hiyo ambayo ili kuchukua muda gani mpaka uka
Yeah, kazi ya ziada ilinichukua kama kipindi cha miaka 3 4 hivi kutoka kuanza mpaka kuweza kuwa registered hapa.
Okay, so ulivyokuja ilibidi uende tena shule miaka 4, mitatu minne.
No. No, ilibidi nifanye kwanza mitihani ya board and then kuna special program wanafanya for foreign dentistry ambayo ni miaka 2, lakini inakuwa ni very very tough kuingia. Kwa hivyo kuna wengine wanaacha njiani.
Wow.
Yeah, ni shughuli mzito. Inabidi ufanye mitihani yao ya board ili waku exempt mwaka wa kwanza na wa pili wa dental degree ambao wanafunzi wao wanafanya, and then wanakuanzisha mwaka wa tatu na wa nne ambako unaanza clinical na wanafunzi kama kawaida. Kwa hivyo kuna vitu vingi vinavyokwenda. Na mara ya kwanza mimi nilikuwa rejected. Unaona?
Ulivyo nani mara kwanza?
Naam, lakini inabidi uzidi kuwa persisted. Kwa hivyo hiyo ni message ya kwa ndugu zetu wanaokuja kuwa inabidi uwe persisted. Yeah.
Umenikumbusha kitu fulani, nadhani kuna siku ilitangazwa kazi hapo Umoja wa Mataifa, nikaa nimetoa nimeshare hiyo link na jamii ya Watanzania hapa. Kuna mtu aliniambia, bwana unafanyaje sasa kuingia? Sema nimekutupa hiyo link. Anataka ukamjazie. Sasa siwezi kufanyia ni kazi ya ziada. Kwa ulivyotaja hapo kwamba lazima uwe persistent ni muhimu sana, kwa sababu huwezi ukafanikiwa bila kujituma, kuwa na jitihada na juhudi zako binafsi. Sasa ukamaliza hiyo.
Nikamaliza mambo ya udaktari, na uzuri nilipomaliza ilikuwa ni kile kipindi ambacho Marekani ilikwenda kwenye kipindi kigumu cha uchumi, ulianguka sana 2008, mwaka 2008.
Okay.
Kwa hivyo sisi wakati tunamaliza tu 2009 tukaanza kutafuta kazi. Nikaitwa for interview Virginia, na mimi nilikuwa niko Philadelphia. Kwa hivyo interview yenyewe ilikuwa saa 2 asubuhi Virginia, na mimi nakaa Philadelphia. Kwa hivyo ilibidi kusafiri kuanzia saa 8 za usiku, lakini nilikuwa pale before wao hawajafika, wao wanaokaa pale pale. Kwa hivyo walipokuja kwenye interview wakaangalia mambo yangu, wakaniambia wewe you are settled here, you don't go back, yani usirudi tena hapa.
Kwa siku ya interview na siku ya ajira vile vile.
Ndio hiyo hiyo.
Wow.
Na siku ya ajira wakasema wewe umefika, tunakuhitaji na unabakia hapa hapa. Kwa hivyo nikafanya na hizi corporate dentistry ambazo zinakuwa owned na corporate kwa miaka kama 5.
Nikalipa madeni yangu ya shule, nikapata uzoefu wa kutosha, nikapata knowledge za kutosha. Then baada ya hapo tena nikaamua ni kipindi cha kuenda kufungua ya kwangu binafsi.
Sasa umepata nafasi, umefanya kazi kwanza kwenye corporate za madentist, alafu ukafikia mahali ambapo ukaamua sasa ufungue ya kwako. Nini kilichokusukuma mpaka ufikirie kwamba sasa imefika wakati wa mimi kujitegemea, kufungua kituo cha kwangu?
Yeah, ni ile idea kwa ujumla ambayo ikiwa utakuwa unaajiriwa na mtu yoyote sehemu yoyote, inakuwa wewe ajira yako siku ambayo ukiumwa imeisha. Lakini kama utakuwa umefungua kampuni yako au unajitegemea mwenyewe, ni kitu ambacho hata ukiugua unaweza ukamwajiri mtu akawa anaendelea kufanya kazi hata kama wewe hupo pale, unaona? Kwa hivyo ni ile idea yote ya kuweza kumiliki kitu na ambacho kitakusaidia wewe hata ukiumwa au hata ukiondoka kinaweza kuendelea.
Kwa sababu kama ujuzi unao, kama nafasi hiyo unayo, kwa najua kumiliki kituo cha afya hapa Marekani sio kazi ndogo.
Yeah.
Ni cost kubwa, majengo, vifaa na vitu kama hivyo. Ulifikaje mpaka ukafanikiwa kuwa na hivyo vitu ambavyo vinasaidia kuwa na kituo cha afya?
Kwa kweli vitu vingi inabidi usome wakati unawaki kwenye hizi, unafanya kazi kwenye hizi corporate, unapata kuona mule namna gani wana run zile au wanaziendesha hizo practices zenyewe. Kwa hivyo then unasoma kutoka kwa wale, na kuna njia nyingi tu ambazo unaweza kupata misaada kutoka bank, unaona, kwa sababu ni watu ambao wanakuamini pesa zitarudi, kwa hivyo wanakupa mikopo.
Na umeanzisha kitu ambacho kitaajiri watu wengine, kwa hiyo ni nafasi pia ajira kwa jamii.
Yeah. Kwa hivyo kinakuwa supported.
Okay.
Unaweza ukachukua either mikopo hiyo au kuna grant kama unataka, baada ya muda fulani unaweza ukaomba grant na ukaweza kupata kuendesha vitu kama hivyo.
Na unamwambiaje mtu ambaye anaweza kaa na idea kama hizo alafu anaogopa kwa sababu haamini kwamba anaweza kufanikiwa kuomba mkopo au kutengeneza proposal ambayo inaweza kaenda mahali kakubalika na kupewa msaada wa kifedha? Unaambiaje? Kwa sababu najua kuna Watanzania wengi, kuna Waafrika wengi ambao wanaweza kawa wana nafasi ya kufungua vitu kama hivyo, ila labda ni waoga au wanakosa elimu. Unawaambiaje?
Ya, kwa kweli kufanya kitu chochote kile kikubwa cha maana ni step moja kubwa sana. Inakuwa watu wanaweza kukudiscourage au wanaweza kukukata tamaa, watu wako, unaona, watu wa jamaa zako, rafiki zako, hata nafsi yako mwenyewe sometime itakuquestion, wewe kweli unataka kufanya jambo hili? Lakini cha muhimu inabidi ukumbuke tu kuwa wenyewe wazungu wanasema repetition ni mother of skill. Unaona, u keep trying, yani inabidi ujaribu na ujue kama ukitake chance utafanikiwa na hakuna kufail. Ni just utafind kama kuna njia ambayo haifanyi kazi na unakwenda kwenye njia nyingine. Kwa hivyo ni ujaribu na uendelee kujaribu. Ni vitu vyote vinawezekana, isipokuwa inabidi kama tulivyosema lile neno persistent, yani unadumu katika kile kitu.
Ule uthubutu pia vile, kama umekipanga hakikisha unaenda nacho mpaka kieleweke, sio maana.
Na vile vile inabidi ujikaribishe na wale watu ambao wamefanya hizo shughuli. Kwa hivyo kama kuna mtu yeyote akihitaji msaada wa mawazo, nimekwama hapa, kitu gani nifanye vipi, tuwasiliane tu. Ndio faida za kuwa na watu kama wewe hapa Patrick, unaunganisha mawazo yote na watu wengine ambao watahitaji msaada huo, sisi tupo kusaidia.
Naitwa Patrick na mgeni wangu leo alikuwa ni Dr. Talib Ali kutoka Pasadena, Paceville, Virginia au Paceville Dental Care.
Paceville, Virginia. Dental care. Yeah.
Nashukuru sana.
Nashukuru sana ndugu Patrick, asante sana, nimefarijika na mimi kwa kweli.
Tutaweka pia testimony ya mgonjwa ambaye alienda kutibiwa kwa Daktari Talib, anaitwa Amin, yuko Seattle. Nitaweka video kidogo akueleze ilivyokuwa na amefanikiwa vipi kurudisha meno yake, alikuwa hali mbaya sana, ili upate taswira ya kazi anazozifanya daktari. Asante sana.
Asante.
Jina langu ni Amini Ibrahim Ali. Katika kipindi cha miaka 10 iliyopita, nilikuwa napambana na matatizo ya meno katika eneo la gum disease. Niligundua kwamba kuna daktari mmoja ambaye anaishi huko Virginia, kwa jina anaitwa Dr. Talib Ali.
Nilifanya mawasiliano naye kwa ajili ya kupata matibabu ya matatizo yangu. Katika kipindi hicho cha matibabu yangu, niligundua kwamba Dr. Talib ni daktari mwerevu, daktari bingwa katika eneo la cosmetic industry and dental surgery. Matibabu yangu yalifanyika vizuri kabisa na kwa mafanikio mema kabisa. Kutokana na mafanikio haya niliyopata kupitia kwa Dr. Talib, napenda sana kutoa shukrani za dhati kwake na wafanyakazi wote wa kliniki hiyo waliofanikisha shughuli hii. Na vile vile napenda kutoa shukrani za dhati kwa TV CelebAfrica ambayo imechukua hatua ya kufanya mahojiano na Dr. Talib ili aeleze kina cha kazi zake na mafanikio yake ya tiba ya meno hapa nchini Marekani. Kwa hiyo nawaomba ndugu zangu wote, hususan walioko huku ughaibuni, ambao kwa taaluma nyingine tunaita diaspora, kutambua wazi kwamba sasa tuna daktari mahiri katika shughuli za matibabu ya meno nchini Marekani.